Karibu kwenye update mbalimbali za kimichezo. Mimi ni Ismail Mshana na hii ni Tupo Sports ya Tupo Media. Sasa taarifa za kuaminika zinasema klabu ya Simba Lunyase imenasa saini ya kiungo mshambuliaji kutokea kwa wajelajela Tanzania Prison ambaye anafahamika kama Nurdin Balua. Dili hili limekamilika mwishoni mwa wiki iliyopita huku Spasberg 08 ya Norway ilikuwa mbioni kumsajili kinda huyo pia. Mpaka sasa tayari wekundu wa Msimbazi wamenasa saini ya wachezaji wawili ikiwa wote ni wazawa. Wa kwanza akitokea JKU ya visiwa vya Zanzibar ambaye ni Saleh Karabaka ambaye mpaka sasa ana goli moja kwenye michuano ya Mapinduzi Cup huku akiifunga JKU waajiri wake wa zamani. Na vyanzo vya kuaminika vinasema tutegemee muda wowote kutangazwa kwa Nurdin Balua kutokea Tanzania Prison. Ukiachilia mbali hilo, licha ya kusemekana Simba Sports Club imemsajili kinda kutoka Mtibwa Sugar kwa maana ya Radaki Juma Chasambi, ila bado jambo hili limekuwa na ukakasi katika undani na ukweli wake. Miongoni mwa maoni ya wadau ni kwamba je, usajili hizi za wachezaji wa ndani zina impact na mabadiliko ya timu kwa ujumla? Na je, mwalimu Abdelhak Benchikha ndiye ambaye anasuggest na anataka usajili hiyo ufanyike? Unaweza kudrop comment yako na kumjibu mdau wetu kuhusu swali lake. Mimi ni Ismail Mshana na hii ni Tupo Sports ya Tupo Media.